TV.
CCM oye!
CCM oye! Machimbo safi! Mbona mpigi vigelegele jamani? Machimbo CCM oye! Hawa hamjafurahi kuwaona wageni wetu? Hamtaki tuwakaribishe wageni tuwafukuze kwa kununa? CCM oye! Basi kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufikisha siku ya leo na hatimaye kukutana tena hapa. Wana Machimbo, nawakaribisha sana sana katika mkutano wetu. Mwenyekiti na kamati ya siasa na sekretarieti ya kata ya Vituka walioko mbele yenu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, baadhi yao, na wengine kama tunavyojua leo ni siku ya kazi, lakini bado wengine wanaendelea kufika, nao kwa niaba wanawakaribisha sana. Pia naomba muitambue halmashauri yangu, nikianza na wenyeviti wa mashina kwa kujitambulisha. CCM oye! Vile vile ninayo halmashauri kujua kwa jumla, mkutano mkuu kata, wajumbe wa kuchaguliwa, jumuiya, nikianza na jumuiya ya wamama UWT, mwenyekiti na katibu na wengine wote, naomba UWT mtusalimie, viongozi wa UWT naomba mtusalimie, na Mama Hashimu na katibu wako popote alipo.
CCM oye!
Basi tunayo jumuiya ya wazazi, ninao uzuri wa katibu, lakini mwenyekiti namuona na wengine naomba muwasalimie.
CCM oye!
Vile vile bila kusahau jumuiya yetu ya vijana ambao ndo walinzi wakubwa katika tawi letu. Mwenyekiti wa vijana na vijana wenzako, basi naomba utusalimie. Vile vile ninaye mlezi wa tawi bila kumsahau, tuna mlezi wetu wa tawi ambaye ni Bwana Mustafa Kashakala, tunaomba wasalimie. Ninao makatibu na wajumbe wa kamati za wajumbe wote katika mashina 19, kwa umoja wenu naomba msalimie. Watawi, mwenyekiti tulimkaa mwenezi tulikuwa naye, lakini ameitwa sasa hivi ametoka, ameelekea kazini. Mwenyekiti wa tawi naye yupo kazini. Basi baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe katibu kata ili na yeye aseme mawili kutokana na ugeni wetu. Karibu sana katibu. CCM oye! Kikao nimekifungua. Karibuni sana wanachama, wajumbe, karibuni sana mjisikie mko nyumbani, na hii ndiyo Machimbo yetu. CCM oye!
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wajumbe wa halmashauri kuu wale 10 wale, hebu simameni kuone wale 10, wajumbe wa halmashauri kuu 10 wale hawapo wote. Wajumbe wa halmashauri kuu 10 wale hawapo. Wajumbe wa kamati ya siasa wale wanaotoka katika halmashauri kuu wapo? Upo wewe peke yako? Sawa, haina shida. Ila kulingana na hiki chama chetu sisi, na chama chetu sisi kinaongozwa na katiba na kanuni, pia ipo miongozo na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa wingi wetu tuliokuwa hapa, kwanza nikupongezeni, lakini kama inawezekana tukakosa viongozi wote wale watatu katika tawi letu, hata katibu asiwepo, ina maana mtashindwa kujiprogram mliokuwepo kuweza kuliongoza tawi. Maana yangu ni nini? Wajumbe wa halmashauri kuu tunaweza tukamchagua mmoja akawa ndio yeye sasa Kama mwenezi anakuwa yupo, basi yeye anaweza ndo akawa anaweza kueneza pale siasa kwa muda ule, lakini katika masuala ya utambulisho nadhani itakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo na sisi tulioko huko tuweze kujifundisha at least hata tukiwa katika hadhara kama hizi kuweza kuchukua hizi maiki kwa ajili ya kuweza kusema neno. Utambulisho ni jambo la kawaida sana. Tunapomwachia katibu peke yake au katibu hajaweka utaratibu, basi lazima muda mwingine mkae na nyie huko tuseme. Lakini tukiwakosa wote, tunao wajumbe, ni wajumbe wa halmashauri kuu, lakini ndio mabalozi wetu, lakini tunao uwezo na wenyewe kumtafuta mtu mmoja akaja kukaa hapa. Lakini tunaweza tukashuka chini tukaenda hadi kwenye jumuiya zetu. Jumuiya tunazo, wajumbe wa halmashauri kuu wa jumuiya. Hebu wanyanyue. Hakuna wajumbe wa halmashauri kuu wa jumuiya, wapo? Hawapo? Maana yetu ni nini? Sisi tumekuja tuna mambo mengine hapa na agenda tumekuja nazo sisi, lakini kuna muda mwingine lazima tuwe tuna utaratibu kwa maslahi mapana ya chama chetu. Chama hichi sio cha mtu mmoja, chama hichi chetu sote. Kwa hiyo ikifika muda na wakati, inatakiwa kila mtu aweze kuwajibika kwa nafasi yake. Kama mtu hayupo, tunamtengeneza mtu muda huo huo, na anaweza kushika maiki akaendelea kufanya utambulisho au kufanya shughuli zingine. Hatuwezi kukwama kwa sababu ya mtu mmoja, wawili, watatu kwenye chama. Hili jambo litakuwa haliwezekani. Tuwe makini kwenye hicho kitu. Si tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Yaani kwamba sisi wote tuliokuwa hapa ni viongozi, lakini ndio wafia Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, basi na mimi niingie katika utambulisho wetu mara moja. Katika tawi la Machimbo tumeongozana na mwenyekiti wetu, lakini hii ni ziara ya kamati ya siasa tukiwa tumejumuisha na makatibu au viongozi wa secretariat kutoka kata. Baada ya kusema hayo, basi kidogo hebu niwape wajumbe wa kamati ya siasa na wenyewe at least waweze kusalimia. Karibu. Karibu Mubarak Mbezi.
Viva vijana, viva! Apigwe adui apigwe. Kwa majina anaitwa Mubarak Hussein Mbezi, ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata ya Yombo Vituka. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Lakini pia ndiye dada yangu hapa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata Farida Shehu. Samahani, naomba usalimie.
CCM oye! Machimbo safi! UWT moto moto! Uchungu wa mwana hasa mwanamke. Kwa majina anaitwa Farida Shengo.
CCM oye! Lakini pia katika msafara wetu tumeongozana na mjumbe wa halmashauri kuu, salimia kwa dakika moja.
CCM oye! CCM oye! Mbona kama mmelala kidogo? CCM oye! Inapendeza. Mimi naitwa Rashid Daudi Mkuti. Asante sana.
CCM oye! Lakini pia tunaye mama wa jeshi kubwa na ndiyo mwenyekiti wa wanawake wote katika kata hii ya Yombo Vituka. Karibu.
CCM oye! Machimbo moto moto! Hongereni sana wana Machimbo, mkutano umeutendea haki. Kwa majina naitwa Mus Manjas, ni mwenyekiti wa UWT kata Yombo Vituka. CCM oye! Machimbo safi! Tuna imani na Machimbo. Machimbo kweli kweli! CCM oye!
Ndio maana tunasema Mama Samia mitano, Mama Samia mitano, ndio mama yetu kipenzi na ndio rais wetu, na tunakwenda kumpambania tena pasi na shaka na shida, atakuwa mgombea peke yake bila shida kabisa. Na sisi tuliokuwa hapa lazima tutoe nguvu nyingi sana na kubwa kwa ajili ya maslahi mapana ya chama chetu kwenda kumpambania mama. Mama yuko sawa, yuko kamili, anapambana kwa ajili ya kuweza kutuletea sisi kila kitu tunachokihitaji kutoka kwetu sana. Fursa tunaziona, lakini pia mambo mengi Mama Samia anayafanya. Ndio maana tunasema Mama Samia mitano Anapambana kila nchi kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania, maslahi mapana ya wanachama cha Mapinduzi. Lakini mie niliosimama hapa almaarufu naitwa Dudu, lakini jina langu naitwa Musa Maulidi, maarufu kabisa ndio katibu wa kata hii Yombo Vituka, tukiwa sambamba kabisa na mwenyekiti wangu Ahmad Ibrahim Namara. Nadhani atapata muda kidogo na yeye mwenye jambo lake ataongea zaidi. Mimi niseme kitu kimoja, nilikuwa nataka nione tu wajumbe wote. Wajumbe wote, hebu tusimame kwanza. Jamaa Dongo kaa. 6 7 huku 7 huku 7 7. Kikubwa ndio maana tukaanza na wajumbe wa mashine. Inawezekana katibu alituambia kwamba wanaendelea kuja, inawezekana wakaweza wakafanyaje, wakafika kwa wakati au wakachelewa. Lakini nini maana yetu? Silaha kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni mabalozi hawa, na hawa ndio watu wa kuheshimiwa sana, pamoja kwamba kuna baadhi ya zile kejeli kejeli na sisi wenyewe waona kama sio watu wa maana. Nyinyi ni watu wa maana sana katika chama chetu cha Mapinduzi, na nyinyi ndio wanachama namba 1 kabisa katika tawi la Machimbo. Ama ya kuwa sisi wenyewe binafsi inawezekana ya kwamba tusimjue mtu aliyokuwa na wewe karibu au majirani zako, wewe ndio utakapotajia kwamba hawa ni wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi au la. Pasina shida, mimi nikupongezeni mliofika, lakini pia tulikuwa tunataka ujumbe huu kila mtu aweze kupata kwa maslahi mapana ya chama. Tunakwenda kwenye daftari la uandikishaji. Daftari la uandikishaji tulikuwa tunategemea nyinyi mliokuja hapa mpo 7. 7 mara 2 14, 140 kamati zenu za ushindi. Sijui wajumbe mmekuja nazo. Mimi ngoja nifanye kidogo video mara moja. Sawa. Zile kamati za ushindi za mzee Madongo zisimame tuzione. Ramadhani Isa, mikono yatakaije hivi juu tuone kidogo. Eti. Wanazeli wa Msumi, Waliundu, Kondo, Balozi Msau yupo hapo. Kaskasi kaja hapo, Kaskasi hayupo, watu wake wamekuja. Hawa Kaskasi mpo, ubarikiwe sana. Awali ya yote, sisi lengo letu kubwa, mwenyekiti kaja nini kikao chetu leo kimetuleta hapa, lakini kikubwa ni kuweza kuhamasisha juu ya uandikishaji wa daftari la mkazi. Lakini hapa tusije tukachanganya kitu kimoja. Kuna daftari la mkazi, lakini pia kuna daftari la kudumu, yaani uboreshaji wa daftari la kudumu. Kwa sisi sasa hivi tunakwenda daftari la mkazi. Daftari la mkazi maana yake ni nini? Tunakwenda sisi pasipokuwa na kitu chochote kwenda kujiandikisha. Tuliokuwa sisi hapa wote ni hamasa kumchukua kila mtu uliokuwa umemuona yupo karibu yako, twende kwenye daftari yetu. Baada ya kusema hayo, nimpe nafasi mwenyekiti aweze kuendelea na hichi kikao. Zeni baada hapo kama kutakuwa kuna 1 2 3, si tupo kwa ajili yenu na tutaendelea kusikiliza katika mkutano huu. Lakini pia baada ya muda mfupi kaingia mwenyekiti wetu wa tawi la wa mtaa Machimbo. Hebu mwenyekiti salimia kidogo kabla sijampa mwenyekiti.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Wasionifahamu, naitwa Rahima Ridadi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Machimbo. Niseme tu kwamba nawapenda wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitia tawi la CCM Machimbo, CCM oyee. Asante sana.
Sisi kwa heshima na taazima nimkaribishe mwenyekiti Kwa maslahi mapana ili mada iweze kuongea kwenye hadhara. Mwenyekiti, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa viongozi na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Machimbo, asalamu alaykum. Naomba mnisikilize vizuri. Miongoni mwa watu mnaofanya nao kazi ya kila siku, waajiri wangu walioniajiri kazi tawi hili walikuwa kati ya 30 au 29. Maana yake wenyeviti wa mashina wote, mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, wajumbe watano wa mkutano mkuu wa kata, kulikuwa na mwenyekiti na katibu wa kila jumuiya inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Yawezekana kwa njia moja ama nyingine, wakati mimi naajiriwa kazi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi au kupata nafasi ya kuchaguliwa, walikaa kwenye vikao vya kamati ya siasa ya tawi lao, wakasema tunaondoka na huyu, zimetosha, hazijatosha, lakini tunaondoka na huyu. Katibu umewasimamisha wajumbe wa halmashauri kuu ya tawi, wenyewe ni mwenyekiti wa mashina, wako 7. Kwa masikitiko makubwa sijafurahishwa na hiyo idadi katika wajumbe 19. Nitatoa maelekezo hapa kwenye mkutano huu tena magumu kidogo, na nitatoa muda nipate majibu yake. Nilikuja wakati wa kuwasajili wanachama wa CCM. Wako wajumbe waliwajibika kwa nafasi zao, kwa maana wenye viti wa mashina, na wako wenye viti wa mashina walikuwa viburi, wakanijibu hata mimi jeuri, na hapa leo kwenye mkutano hawapo. Leo nitatoa oda, unawaondoa sasa hivi nikisema. CCM oye! Hawajibiki kwa jamii wala kwa Chama cha Mapinduzi. Sikuchaguliwa mimi kuja kupenda watu, nimechaguliwa kuja kuisimamia katiba ya Chama cha Mapinduzi. La pili, tawi lako linaundwa na mwenyekiti wa chama, katibu wa chama, katibu mwenezi wa chama, wajumbe watatu waliochaguliwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, jumla mnakuwa watano, mnakuwa 6. Tunao wenyeviti wa mitaa watatu, mtaa wa Machimbo, mtaa wa Mzambarauni na mtaa wa Magogoni. Jumla mnakuwa wangapi? 11. Una diwani wangapi? 12. CCM oye! Wajumbe wa kamati ya siasa tawi la Machimbo naomba wasimame, walioko hapa. Simama. Unaona, simama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Nasema wako watano jumla, wao wawili hao watatu, mimi sinaona. CCM oye, naomba mkae. Kama kikao kwa mujibu wa katiba mnayoisimamia mimi, kikao hiki haramu, sio kikao halali. Katika 13 hapa mkiwa 6 bado kikao haramu. Mnatakiwa mvuke zaidi ya hiyo 13 kigawa mara mbili, bado kikao haramu tu. Lakini kwa sababu ni kikao cha kazi, mimi nakihalalisha kuwa kikao halali, lakini nitasema maneno magumu. Kabla sijasema kile ambacho nimekuja nacho, nitoe oda kwa wajumbe wa kamati ya siasa waliopo hapa. Hatujaja kuoneana, tunatakiwa kuambiana tu ukweli. Chama tunakwenda kwenye uchaguzi. Malengo 12 ya chama chochote cha siasa ni kushika dola la kwanza, sio kupendana. Mimi sikuja kuwapenda watu wa Machimbo. Nimekuja kuhakikisha kuwa Chama cha Mapinduzi kinashinda. Tunashindaje tukiwa na watu wavivu? Na kitu wazazi wanajua. Ukisoma katiba, malengo 12 ya chama chochote cha siasa duniani, moja ni kushika dola.
Hatuwezi kuwa na watu wazembe, lazima tuwe na watu wakakamavu wa kweli. Mama Salamkisi hapa yupo? Kasikasi yupo? Wajumbe gani wanapungua? Taja moja kwa mdomo wako, wataje mmoja mmoja.
CCM oye!
Oye.
Kwanza kabisa, kwa masikitiko makubwa, tarehe 10 mwezi wa 9 tulipoteza mjumbe mmoja wa shina namba 9, Fadhila Moshi. Kwa hiyo hata 40 hatujaifikia. Kwa hiyo katika hilo tumebakiwa na wajumbe halali 18. Eneo lake sasa hivi linashikiliwa na Mzee Kondo, katibu wa shina, mwenyekiti wa shina namba 14, na Rashidi Ngonyani, mwenyekiti wa shina namba 6. Mama Kitenge anaumwa, presha imepanda. Muda si mrefu nimetoka kuongea naye, amesema hali sio nzuri, wamemwambia apumzike. Sina taarifa ya Sara Mkisi, sina taarifa ya mjumbe Kasikasi. Nilikuwa na taarifa ya Abubakar, lakini kama nimemuona ameshaingia. Rema Dirunga naye ameshaingia, ambao kidogo walikuwa wamechelewa. Ismail Mdeda ameenda kufuata viti ule kule na kuja. Kwa maana hiyo wajumbe wangu ambao wamepungua hapa, Ramadhani nani? Aye, Sangama amenitumia message na yuko kazini. Nafikiri ni wajumbe wao tu, kama kuna mwingine hakuna. Na Steven Makwenya shina namba 9, namba 8 na yeye yupo kazini, ameshindwa kuhudhuria, yuko nje ya mkoa huo, kwa ameshindwa kuhudhuria. CCM oye!
CCM oye! Unaweza kutoa hukumu kwa watu wasiokuwa na hatia, ulishindwa kutoa taarifa kama katibu wa tawi, ndio kazi yako. Sasa na wahukumu watu wafuatao, siku 3 nataka nipate mabadiliko ya mashina hayo. Mmoja ni Kasikasi, futa ujumbe, weka mjumbe mwingine. Kamati ya siasa mmenisikia? Kasikasi, futa ujumbe wake, nataka mjumbe mwingine pale. Kazi hamna, shughuli haipo. Kuna vibaka ashughuliki na kazi za chama, ukimwambia hasikii, na kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi haya. Futa ujumbe wake sasa hivi, naelekeza kwako.
Asante baba.
Kuanzia sasa kwenye chama changu, katibu, futa hilo jina. Kasikasi nifute ujumbe, atafutwe mjumbe mwingine, hata katibu wake mpe ujumbe. Hatuna wakati wa kusubiri. Mama nani anasema? Mama Mkisa atakiwa nitathmini. Kikao cha kwanza sijawahi kumwona, tathmini. Kama hahudhurii kikao kingine na yeye futa. Tunakwenda kwenye kazi. Kazi hii si kazi ya kuhurumiana. Tulikuwa kwenye kikao juzi, wanasema mwenyekiti wa mkoa amesema tukishindwa Vituka mtaa mmoja atangulie mwenyekiti wa wilaya. Mwenyekiti wa wilaya akamwambia mna mara nikishindwa mie, wewe ukishindwa unatangulia wewe. Mimi kutangulia sitaki, nataka mtangulie nyinyi. CCM oye! Tumekubaliana hapa. Yako mambo lazima tukubaliane. Katibu ameniibia maneno, amefanya basha. Mzee Moyo, naomba usimame. Wasimame watu wako wale wajumbe kamati ya ushindi, watu 20 wamekuja wangapi? Wasimame. Usiwaite, wasimame wale, si mmekubaliana? Tuwaone. Watu wa Moyo watu 20 hapa wamekuja wangapi? Wasimame wenyewe, usiwataje kwa majina. Watu wote wa kwa Nyundo, ile kamati yake watu 20. Wewe uko kwenye kamati ya ushindi ya watu 20? Na? Una?
Yeye ni mwanachama.
Si umetudanganya na wajumbe wako. Kamati hapa hakuna, urudi ujipange upya. Naomba ukae mzee Mmoja. Ramadhani Isa watu 20 nataka. Simama. Kamati ya ushindi watu 20 wako wangapi hapa? Wako huko hakuna. Yuko.
Yake unaijua? Naam? Unasema? Ifahamu. Katibu, una kazi ya kufanya. Naomba ukae na watu wako wakae. Ina maana tuna watu 20 hewa kutoka kwenye kila shina. Kamati ya siasa ya tawi hili hamjajiridhisha kazi mnayoifanya. CCM oye! Machimbo mjipange vizuri. Mimi siwezi kusema Machimbo mko sawa sawa. Wanachama wako sawa sawa, lakini kamati ya siasa ya halmashauri kuu hamko sawa. Na ndio maana huu mkutano umekuja kuuficha huko. Mimi tutegemea tukikaa pale pale kwetu. Lakini pale sasa kimekuwa kituo cha kuchomea mabasi. Haikubaliki na haitawezekana tena kuchomea mabasi pale. Ile gereji pale mimi sitaki itoke. Siku 15 gereji pale hakuna. Gari inalala inatoka, sio kuchoma magari pale, sio kituo cha kuchomea gari pale. Huwezi kumleta mwenyekiti wa wilaya kwenda kulificha huko wakati ofisi yake iko pale, alafu kuna nafasi ya kuishi watu. Haitawezekana hata kidogo. Siku 15 kutoka leo. Leo ni tarehe ngapi katibu? Tarehe 2 mpaka 17 pale nikute peupe. Sitaki gari. Gari lale, ukimaliza kulala gari toke. Uwanja ule mweupe, tunataka kufanya mazoezi ya faragha sisi. Sasa hapa tunaweza kuongea faragha hapa kila mtu asikie. Hawa wanasikia wanatega huko, hawa wanasikia kule wanasikia. Kama kahubiri Injili hapa zamani kulikuwa kuna kanisa. CCM oye! Nimekuja hapa sio kwa maana ya kuzungumza maneno makali kama haya na maneno magumu, hapana. Nimepewa nafasi ya kusimamia chama chetu, lazima nikisimamie ipasavyo. Lakini chama hiki kikishindwa tutakimbiana. Ya kwake mna mala hiyo, ya kwake loda hiyo, si ndio alitaka. CCM oye! Kuna wenyeviti hapa watatu. Mtaa huu wa Magogoni unaundwa na mwenyekiti mmoja. Hao wenyeviti wengine wanaibia ibia, lakini mwenye mtaa wake hapa ulimpa taarifa katibu? Ha? Mimi naye nani mpokee mwenzake? Akija mwambie ishie pale, arudi huko anakotoka. Ndio utaratibu. Mwenyekiti yote atakayeingia sasa hivi wa serikali ya mtaa mwisho wake pale au kule, hapa atakiwa mtu kuingia tena. Mimi siwezi kumpokea mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nidhamu hawana hawa. Wakati wao umefika sasa. Ndio bosi. Siwezi kuwapokea watu walioko chini yangu, si sawa hata kidogo. Wanachama wa kawaida nitamheshimu, nitampokea, lakini hawa viongozi wenzangu ambao na mamlaka nao hata kidogo. Haijakaa sawa sawa. Ufike pahala hawa viongozi ndio maana hata wenyeviti wa mashina hawawaheshimu. Na kitu ashia kwenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa anaonekana kama kapuku. Hii haiwezekani, haikubaliki hata kidogo. Mwenyekiti wa shina anatakiwa kuheshimiwa. Leo tuko hapa, viongozi hawa, wanachama hawa, wenye chama chao, waliotumwa na wenye chama chao wako hapa. Wako hapa. Wamekuja kufanya mambo ya chama chao. Lakini ukienda kwa ofisi yao wanaonekana kama hao kapuku. Hapana, hao ndio wenye chama chao, ndio wenye serikali yao. Serikali oye! Kataeni kabisa mitaa hii mitatu, na sio mitaa mitatu yote. Nikupeni namba yangu ya simu kabla sijazungumza kile ambacho nimekusudia. CCM oye! Namba yangu ya simu ni hii: 06, nianze tena. Namba yangu ya simu ni 0653 73 33 38. Nirudie, 0653 73 33 38. CCM oye! Wasiwakwaze viongozi hawa, Wakiwakwaza nipigieni simu hata usiku. Mimi simu yangu kama gari ya jeshi huwa haizimiki. Tawi la Machimbo ni tawi kubwa sana, watu hamjui tu. Limetoa viongozi wengi wazito. Hapa kuna mwamba mmoja Mustafa Kashakala kasimama. Hebu asimama watu wakufahamu. Hapa huyu mwamba katoka kwenye tawi, ndio mlezi wa Chama cha Mapinduzi kwa tawi hili. Lakini kwenye jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ile inaitwa jumuiya ya wazazi, na sisi chama pia tunamtegemea. Ni miongoni mwa watu ambao wamefanikisha ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Yombo Vituka kujengwa kwa haraka, ametusaidia milioni 2. Kashakala oye! Waliobaki wote wanauguza vidonda vya maumivu, lakini Kashakala si tunaye. Nakushukuru sana brother. Tawi hili limetoa diwani wa Chama cha Mapinduzi Fulgence Liza. Hapa hajafika, akifika hapa wewe mwisho pale. Mimi simpokei hapa brother. Udiwani tutakutana kule ofisini kwake. Hapa akija hapa mimi ndo mwenyekiti. Yeye mjumbe tu. CCM oye! Sasa nirudie katibu. Kasikasi ujumbe online. Yaani hayupo, futa. Mama Mkisha jitasumie. Kikao kijacho sijamwona yeye, futa. Bila kumhurumia. CCM oye! Nikushukuru mwenyekiti wa Machimbo uliokuja na kupongeza sana. Japo umetoka msibani ndio maana nguo nyeusi, wasije ukasema umevaa nguo za msiba, kumbe hawajui kama umefiwa na babako mdogo juzi. Niende kwenye hoja moja kwa moja leo tulete. Sisi leo hapa tumekuja, hatujaja kuulizana habari ya mtaro, habari ya madarasa yamejengwa vibaya, habari ya mwenyekiti madaraja, mwenyekiti aliahidi kuleta kifusi. Mimi leo sitaki. Ni ajenda yangu moja tu wakati huu ukifika. Na wala sio kumsuta katibu, bora nisute mimi nitakuwa na majibu, lakini katibu msimsute. Na wala msimulize mwenyekiti wake yuko wapi, kwa sababu hajatoa uzuri wa mwenyekiti wake. CCM oye! Vitu vyote niulizeni mimi ndio kiti. Nataka niwaambie, sisi leo tumekuja, ajenda yetu ni moja tu. Ajenda yenyewe ni uchaguzi. Kama tunavyofahamu wana CCM wote kwa umoja wetu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tukiwa tunaamini kuwa tunakwenda kupata viongozi. Mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa mwenyekiti wetu wa mitaa mitatu ambao wanahusika kwenye Chama cha Mapinduzi kwa tawi la Machimbo, kwa maana ya Machimbo, Mzambarauni na Magogoni. Sisi kwa umoja wetu wajumbe wa halmashauri kuu ya kata na wajumbe wa halmashauri kuu za matawi tumewakuta viongozi hawa wameshachaguliwa tayari. Sisi wote ni wapya. Tumekuta mwenyekiti wa Magogoni na wenzake jumla yake wako 6 kutoka Chama cha Mapinduzi. Hali kadhalika Machimbo na Mzambarauni. Tutaonekana sisi viongozi wa ajabu sana. Hawa viongozi kama hawakurudi, watakiwa warudi viongozi hawa kupitia nembo ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama si wao, lakini Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kushinda. CCM oye! Wakati huu wa uchaguzi, mtu mmoja tu ndio anaweza kusema mitano tena, kuanzia mbunge, diwani, mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wa serikali ya mtaa, hakuna mitano tena. Mitano tena kwa Mama Samia. Waliobaki hao wanagombea. Wakati ukifika fomu zikitangazwa, kila mwenye nafasi akachukue fomu. Tutachujana baadaye kwenye vikao. Baada ya kuchujana, tunatakiwa tupate viongozi wa sasa. Viongozi hao watapigiwa kura za maoni, mikutano ya ndani, vikao vitafanyika. Na baada ya kumaliza vikao vya ndani, tutakwenda kwenye vikao vya nje. Tunatakiwa tuende tukiwa na wana CCM waliojiandikisha kwenye daftari la mkazi, mpiga kura wa mtaa husika. Ukiwa unaishi Machimbo, utajiandikisha kwenye mtaa wa Machimbo kwenye daftari la mpiga kura, daftari la mkazi. Ukiwa Mzambarauni, utajiandikisha Mzambarauni kwenye daftari la mkazi.
Ukiwa Magogoni utajiandikisha Magogoni kwenye daftari la mkazi. CCM oye! Katibu alisema mwanzo, akasema huendi na chochote, huendi na chochote, unakwenda wewe na sura yako na nguo yako vizuri, ukiwa na akili timamu. Mimi naitwa Ahmad Ibrahim Namala, kabila yangu Makonde. Kwa hizo makabila mimi nasema kwa sababu mimi Makonde. Watakuja majina matatu, utasema umri wako, utaandika pale. Baada ya muda mfupi baadaye utakwenda kuhakiki jina lako ukutani lipo. Siku ya tatu, siku ya nne utakwenda kuhakiki jina lipo. Lipo. Utapata nafasi ya kwenda kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa unayemtaka, mjumbe wa serikali ya mtaa unayemtaka, yule sio mtaka wa chama kingine, lakini wa CCM wewe mchague utakao mtaka. Wewe fumba macho, piga tiki pale kwa CCM. CCM oye! Unajua sisi kule kwetu wakati wa zamani mtu akikuuliza wewe nani, mimi Makonde. Watu wamezoea Makonde ni yule mwenye chai, lakini mimi sina chai, lakini mimi Makonde. Lazima ufike pale ukubali kabila. Umekubali kuwa mwana CCM, hata kama mwenzako una ugomvi naye. CCM kwanza mtu hapa kwa msema CCM kwanza mtu huku CCM oye! Haya, CCM oye! Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Amina Nasoro Tindwa, alikuwa katibu wa CCM tawi la Vituka. Mama Tindwa mimi nilikuwa simpendi kabisa kabisa, Mngoni halafu kwa kabila Wangoni ni sawa. Sasa mama yule mimi hatuelewani hata kidogo, hasa ukiingia kwenye masuala ya fedha. Hafai, anaiva, anakuwa mwekundu kabisa, sio akijani tena mwekundu. Lakini mama Tindwa ukimpa kazi ya CCM, mwambie shika hii bendera, kaletea wanachama wa Kibaha 2000, nenda kwa mguu, anakwenda Kibaha na arudi wanachama 2500, kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kaambia nakupenda kwa chama chetu, lakini mimi na wewe kule hapana. Lakini kwa CCM, CCM oye! Sasa mtu anayefanya kazi vizuri ya chama chetu tunatakiwa tumpende, tumheshimu. Niwaombe wenyeviti wenzangu wa mashina, maana mimi ni mwenyekiti kama wewe mzee Liundo na wenzako, mimi mwenyekiti na nyinyi wenzangu wenyeviti, tunapokutana tunaitana wenyeviti wote, tuwapende wenzetu, sio wanakuja tunawaambia maneno ya kiburi, haipendezi. Na tuheshimu mamlaka, tuheshimu viongozi walioko juu yetu, ndio wote. Sio katibu anaagiza alafu unapingana naye, kamati ya siasa inaagiza alafu mnapingana nao. Hapana, umekosea wewe, holani haupo tu. Sisi moyo tumewaita leo tukubaliane. Wazee wetu hapa, kuna watu wa dini, wazee wa kanisa na waona, wazee wa msikiti na waona. Tukubaliane leo, wale wazee wa makanisani, wazee wa misikitini, turudi twende tukawahamasishe wenzetu, daftari la mkazi linapokuja tukajiandikishe. Tukiwa tunajiandikisha, tukipigie kura Chama cha Mapinduzi. Naomba mtuamini kwenye chama chetu, naamini kabisa kwa uwezo wa Allah yale mazuri tuliyoyafanya mengi, lakini muda hautoshi. Inawezekana wenzetu hao wenye viti wa mitaa pamoja na mheshimiwa diwani hawakufanya mikutano ya hadhara kuwaambia Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake imefanya 1, 2, 3, 4, 5. Inawezekana hawakufanya kwa sababu ya mapungufu yao. Inawezekana ni mapungufu au kutokujua wanachokifanya. Sasa mimi nimekuja tukumbushane tu, tukiamini chama chetu. Bahati njema mimi sio mwalimu sana, lakini kidogo nina idea ya kujua. Nitaendelea kuwakumbusha wenzangu ambao utawachagua baadaye, hasa mwezi wa 11. CCM oye! Tunawapataje viongozi hawa? Sisi tunatakiwa kwenda kujiandikisha kwa daftari la mkazi. Leo watu na mambo mengi ya kuzungumza. Hata Mungu alisema kwenye vitabu vya dini, hasa wenzangu wale wa Kristo walisema sio fanya kazi na asile.
Sasa wale wenzetu wa vyama vingine hawajafanya kazi, sisi tumefanya kazi ya kusaidia nchi hii, Chama cha Mapinduzi na serikali yake, tutafanya kazi vizuri. Tuacheni tuendelee kuongoza Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niwaombe sana kwa kipindi hiki, wala CCM wenzangu, si jambo jema kunyosheana vidole. Kama liko jambo linamhusu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nenda kwa mwenyekiti wa tawi, mwambie mwenyekiti, pale mwenyekiti wako amekosea, mjumbe wako wa kamati ya siasa ana 1, 2, 3. Kwa wakati uliopo mwambie ajirekebishe. CCM oye! Na ndio maana nikatoa hoja, hakuna ofisi yote ya serikali ya mtaa ukienda ukiomba 2000 ya barua usitoe, afu niambie mimi tashughulika nao. Ukiomba 2000 ya barua na mwenyekiti ama mjumbe au afisa mtendaji asubuhi hayupo, fomu zao zinapitia kwangu. Katibu, ukisikia mjumbe wa serikali ya mtaa kala 1000 ya mtu apeleke kwenye vikopo, lete jina, akigombea jaribu kabisa. CCM oye! Sisi tumekuja kuhamasisha wazee, kuhamasisha daftari la mkazi tukapige kura. Ni waombe katika kuboresha hili daftari letu la mkazi, kama iko hoja ambayo unaona kama hii tukiisema hapa tutapata wapiga kura wengi, kwa maana njia moja au nyingine kuwashawishi, basi sasa niseme karibuni, niambie, lakini msinisuti. CCM oye! Msinisuti, lakini tusiulize maswali mengi. Wa mtaa mbona hajaidi pata jenga ofisi ya serikali ya mtaa haijaisha, kituo cha polisi hakijaisha. Mimi sitaki habari hapa. Leo jambo moja tu ni uchaguzi, kuhakikisha kuwa wana CCM wanajiandikisha kwenye daftari la mkazi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na wakaribisha wote. Kama kuna mtu mwenye hoja, karibuni sana.
Mnifafanulie kuhusu kamati ya ushindi ya watu 20. Sielewi imeanza lini na inakuwaje. Hapa.
Siko mbali na mjumbe aliyeuliza swali, ni kwamba kwa sababu tumeanza kuhamasisha muda mrefu, lakini watu kwa sababu huwa wanajisahau. Kama leo nimewapigia simu watu wa kutosha, sasa sijajua, ndio maana hawakuelewa, ndio maana hawakusimama. Kwa kama wapo, naomba tafadhali wasimame.
Kwa Mzee Kondo wako wangapi? Hao watu wako wako wapi? Hiyo kamati yako watu 20. CCM oye! Baadaye tutatoa elimu ya hawa watu 20 wanapatikanaje na kazi yao ni ipi. Tunaendelea pale mbele.
Jina langu naitwa Mfaume. Tunataka tujue kwamba tumeandika CCM kupewa kadi, mpaka sasa hivi hatuelewi tutapewa lini ili tupate ufumbuzi, kwa sababu tupo tumekaa tu hatuelewi tutapata lini.
Mimi naitwa Bacha Mtoga toka shina la Mama Kitenge. Mama Kitenge hajisikii vizuri, ametuambia na akatuhamasisha tuje hapa. Mwenyekiti, nakushukuru kwa uliozungumza hapa, na umezungumza kitu kimoja kuhusu Bwana Kashakara, watu wanaosaidia kujenga chama ni watu muhimu sana, na mimi nampongeza jamani. Bwana Kashakara, nakushukuru sana, umetuonyesha njia. Lakini mwenyekiti, swala la ushindi sio swala dogo. Swala la kupata ushindi sio kwa sababu CCM ni chama tawala basi tukae tu tutegemee watu watakuja tu kupiga kura. Hapana. Mwenyekiti, mimi na wazo, kwa kuwa wajumbe wetu wa mashina wapo na wanaongoza nyumba sio zaidi ya 15 20, wanasema hadi 40, lakini napendekeza wajumbe wetu wa mashina wapite nyumba kwa nyumba kuhamasisha katika watu wake.
Kisha wameandika na kuhamasisha siku ya kupiga kura wajitokeze wapige kura tupate ushindi wa kishindo. CCM oye! Asante sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mjumbe kauliza kamati ya ushindi ya watu 20 inapatikana vipi? Natumaini kwamba siku zote sisi kama kata tunashusha maelekezo kwa katibu. Katibu anashusha maelekezo kwa vikao, anawaita baadhi ya mabalozi, anawaelezea kile kitu ambacho kinachohitajika kufanya kwa muda ule, limadi waweze kukifanya kwa weledi zaidi. Kamati ya ushindi inapatikana hivi: tulitoa maelekezo kwa kila mwenyekiti wa shina au balozi atafute watu 20 ambao ataweza kufanya hamasa kwa ajili ya kuweza tupate nafasi au tupate watu wengi wa kwenda kujiandikisha katika daftari la mkazi. Lakini pia hiyo kamati itaendelea mpaka kwenye daftari la uboreshaji wa daftari la kudumu ambao litakuwa mwakani, lakini pia mpaka kwenye ushindi wa 2025 wa Samia. Tuliwaambia waende wakakae, kwa sababu hata wenye wa mashina wanatakiwa wakae vikao katika maeneo yao, wafanye vikao, waite wananchi wanaoongoza katika zile nyumba zao 50 50, lakini pia waangalie wale watu maarufu waliokuwepo pale, watu ambao wanajua kabisa wanaweza wakafanya hamasa. Basi katika kikao kile, aidha au yeye mwenyewe binafsi mkakubaliana niye kama sehemu husika ya mjumbe yule fulani na fulani, tukiweka hapa kwenye hamasa wanaweza kusaidia. Tuliwapa majukumu wafanye kwa uwezo wao, kwa nafasi yao, na sisi limadi waweze kutuletea zile karatasi. Lakini mimi niwashukuru kwa tawi la Machimbo. Natumaini hapa mwenyekiti aliyosema lile kwamba kwa kasikasi utaratibu uendelee, mimi mwenyewe nilikuwa naunga mkono hilo hoja mwenyekiti, kwa sababu hata sisi watendaji ugumu tunauona kwa kasikasi jinsi halisi ulivyo, na ndio mtu ambaye hadi sasa hivi sijawahi kupata mimi karatasi yake ya ushindi. Lakini wapo wengine hawajaleta, wamekaa nazo, lakini wengi wao wameleta zile kamati za ushindi, na wengine walipata muda wa kuweza kunikabidhi mimi moja kwa moja. Lakini sasa tukianza kuulizana maswali hapa ndo kwenye sintofahamu. Inawezekana nguvu nyingi wanatumia wakiwa peke yao ndani, wanaandika yale majina. Tukisema ningekuja nao leo sengine ingekuwa aibu sana na kuuliza bwana mjumbe, afu na kuona wewe upo kwenye kamati ya ushindi, afu hapo umeuliza swali. Si tumeelewana vizuri? Inawezekana nyinyi mliokuwa humo mpo katika zile kamati za ushindi, lakini hamjijui. Ina maana wajumbe kama walikuwa wamechagua, walitakiwa sasa wenyewe waweze kushirikisheni kwenye vikao, ujue wewe upo sehemu gani ya ushindi. Sasa haya makaratasi wamekaa nayo, na mimi sijajua, mmenipa akili moja. Vikao vinavyokwenda yale madokumenti kwa sababu ninayo na mimi nitakuwa natembea nayo. Sasa vikao vinavyokuja mbele, kwa kifupi naweza akasema kazi wanayo. Tukiita kama ya ufundi ya ushindi, halafu watu baadaye mjumbe fulani kamati yako ya ushindi, alafu mimi nitasoma majina fulani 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 fulani, unaweza kuta waliosimama na waliokuwepo, wengine hawajasimama, wapo kwenye kamati ya ushindi. Hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba tumekosa utaratibu wa vikao katika maeneo yetu husika. Lakini maana yake sisi vikao ndio vinasababisha chama kuwa imara na jumuiya zake. Lakini viongozi wengi hawafanyi vikao, na tukisema tuanze kufuatiliana kwenye vikao, inawezekana sio kasikasi tu, wengine wapo wafyatua. Sasa huku tunapokwenda masiara tumeweka pembeni kabisa, tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Muda wote, saa yote atatoka mtu, katibu wake kama yupo, atafanya ile kazi, na sisi hatuwezi kumwogopa mtu yoyote. Tukikufyatua, ukitaka kwenda kwenye chama chochote nenda, na sisi tunahakikisha lazima tushinde hivyo vyote vile.
Haiwezekani kila siku hawa na wenyewe wana akili timamu tuliokuwa nao, hata hawa waliokuwepo, nafasi yako uliokuwa na wewe mjumbe au mwenyekiti wa shina, hawa pia wanaweza. Tunaweza tukawabadilisha wao wakawa wewe na wewe ukawa wao, ili mradi jambo lifanyaje liweze kwenda. Hili jambo kubwa, sio la masiara wala sio la mzamzaa kabisa. Tunatoa tena nafasi, nendeni mkaziboreshe zile kamati zenu za ushindi. Inawezekana, hatuwezi kukubali sisi kupata aibu. Kiongozi kutoka wilaya akitaka sehemu tawi la Machimbo mmoja ya mtu tunamleta kwako bila kuangalia, na ndio walivyo hivyo. Nadhani kikao tulikuwepo wenyewe wajumbe, nadhani viti. Tuna mlezi wetu Epi Nasilika, mjumbe wa kamati ya siasa wilaya, alisema atashuka huko tawi kwa tawi. Jamani, msishangae kama Kinana aliweza kwenda kufanya kikao na wajumbe Rufiji tena katika masehemu yao, hivyo leo inashindikana vipi Mtemvu akaja hapa kuja kufanya kikao chini huku kwetu sisi? Jambo linawezekana. Kwa hiyo ili mradi msiweze kupata aibu wajumbe, hebu kajipangeni na watu sawa sawa, mkajipange na watu sawa sawa. Hao mbona waelewa? Hebu kama ina shida chukua wale watu wako wachache, afu watengenezee wakale kamati ushindi. Mimi nilikuwa nategemea ungeniambia bwana mimi hadi 7 na 18 na 17, ina maana katika wamasaa ndio unaona walikuwa wamekaa vizuri. Sasa tutoe angalizo moja, tunakuombeni kwa heshima na taazima muende. Inawezekana kwa nafasi zetu siku ya uandikishaji sisi hatulali mpaka muda huu, wakifunga kule tunaenda na sisi kufanya tathmini yetu. Inawezekana na nyewe wajumbe mkawepo, au zoni kwa zoni tutafanya hiyo tathmini. Si tumeelewana? Tukikuchukua tukikwambia leo, mimi nikiambia wajumbe hapa, simama, hebu nipe kamati yako, kamati yako ya nani, unaweza kukutana afu mjumbe kamweka mwingine mke wake, mwingine kamweka mtoto wake, ndo kamati ya ushindi, katibu wake ndo kamweka sijui nani. Yani wajumbe muda mwingine wana vitu vingine havijakaa vizuri sana kwenye maeneo yao. Mchukue mtu ambaye anaweza kukusaidia. Sasa leo ndo wewe kesi imekuja, anaoamua ile kesi, mjumbe ndo baba, mama ndo katibu, mjumbe wa kamati mtoto. Sasa hiyo unaamua kesi ya familia au unaamua kesi kwa ajili ya wananchi wako kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, au wewe kama balozi wa sehemu husika ambao namba moja unaweza kuwakilisha serikali za mitaa? Haya mambo si tunaona sana. Nendeni mkabadilike, mfanye kazi, mfanye kazi ya chama. Mama Samia nyewe wote anakujueni, na natumaini alishawahi kukuteni siku moja Mama Samia mkaongea na watu mbadala wake. Kwa hiyo kama mnajulikana mpaka kwa Mama Samia, tulikuwa tunakuombeni rudini mkafanye kazi. Sasa hivi gari hii ndio shawaka na haiwezi kuzimwa mpaka tunahakikisha tunachukua mitaa yote mitano. CCM oyee! Swali la pili, swali la Mfaume. Mfaume anasema kwamba tumejiandikisha lakini aliliwa tumepata kadi ya elektroniki. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mshukuru Mama Samia. Mama Samia ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Walikaa kwenye vikao vyao wakaona ule ubadilifu uliokuwa unatoka wa kadi. Kadi ninazo mimi, miwe sikupi jumbe upate, una miaka 5 unatafuta kadi ya CCM hujawahi kuipata. Wakaona hata tuna wanachama wengi, sasa kwa nini wanakosa kadi? Wakaleta lile zoezi la uandikishaji wa kadi za elektroniki. CCM oyee! Natumaini kama umejiandikisha upo kwenye foleni, tusubiri hizi kadi zitakuja taratibu, wala pasipokuwa na shida. Lakini wakati tunaenda kuwachagua wenye viti wetu na wale wajumbe wetu wa serikali za mtaa, kama una kile kikaratasi, natumaini kile kikaratasi ndio kadi yako. Sasa hivi nikikuangalia kwenye mfumo na kuona wewe upo wanajumbe na vijana tunao. Kama umepoteza basi inabidi uje haraka sana kwa balozi wako utafute ile namba aweze kukupatia, ili mradi tushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi vitu vikishakuja usiwe na shaka wala na hofu, vitafika kwa katibu, tutashusha au wenye viti wenu watakuja watazichukua, watakuleteni nyie. Hili jambo letu sisi kama sio la wale wenzetu. Unafyatua leo, baada ya siku mbili unafanyaje? Unapewa ile kadi yako. Kadi yetu sisi ina ubora mkubwa sana, una uwezo wa kuweka milioni 10 ile kadi yetu sisi. Lakini pia treni ya mwendokasi ishaanza. Ukiweka hela zako wewe unachokifanya ukienda pale una swap kule, unafanyaje?
Unapita unaondoka, wala ufanyaje, wala huendi kupanga foleni, wala uingie kwenye mtandao, wewe kadi yako leo unaitumia. Kigamboni tutaitumia, lakini baadaye tunaweza kutumia hata mabasi ya mwendo kasi. Lakini ile ndio kitambulisho chetu sisi kwa maslahi mapana kuweza kutambuana. 1 na 2 na 3 kinachokuja itafika stage tutaitana kwa majina ya kadi. Tunaomba kadi yako, pita huku kachukue kinachofaa, utoke mlango kule uende. Maana kuchagua kuchukua ile kadi, hatuwezi kuyaongea mengi, ina mipango mikubwa sana. Hata mama nadhani wenyewe wanajua, ndio maana tukasema chukueni. Itapofika muda na wakati tulie wote kwa kilio kimoja, ili mradi tuweze kufanyaje kusaidiwa. Wenyewe wanasema kilio cha wengi ni tukilia wote, basi tutasikilizwa kwa wote na mambo yataenda sasa. Baada ya kusema hayo, mimi nasema maswali mawili yamekaa vizuri mwenyekiti, naona ile moja itakuwa lako. Asante sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Kashaza njoo. Simama hapo hapo, nusu nisogelee. Wewe mjumbe wa serikali ya mtaa, eh? Mtaa gani? Unagombea ugombee? Unagombea. Maelekezo ya kitu umeyasikia? Nimesema nikupe mic. Sema basi. Ndio. Ndio. Ukitoka kesho ni pale ofisini saa 4:30, wewe na mwenyekiti na afisa mtendaji mnipigie simu, mmefuta jina la Kasikasi pale, sio mjumbe tena. Umesikia? Saa 4:30 kwa saa. Ikifika saa 5 na wewe usichukue fomu. Ndio maelekezo ya kiti. CCM oye! Kugombea oye! Hayo ndio maelekezo ya kiti. Sasa niwaambie, Mheshimiwa, umesema neno zuri sana, na ndio maana ya kuwaita wenye viti hawa mashina japo hawajaenea hapa. Kinachoendelea, wameshtakiwa watu watatu kwangu: mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi na katibu mwenezi wa tawi la Machimbo. Wanachama nyinyi mko vizuri kabisa. Hawa wanashtakiwa kwangu kwa sababu nimekuja kuona kwa macho hawafanyi kazi vizuri na wajumbe wao wa halmashauri kuu. Wajumbe wa halmashauri kuu, kazi tuliowaitia hapa leo wasikie dhumuni la Chama cha Mapinduzi. Wajumbe wa mashina wanaagizwa kwenda kufanya kazi gani? Mnafanya? CCM oye! Je, wenyeviti wenzangu wa mashina, mnawakumbusha wenzetu vikao kwenye mashina yetu? Mnaishi, mnafanya nao vikao? Mzee Ngonyani, Mzee Ngonyani yupo? Hapa Ongoni wako ngapi? Moyo simama. Kazi kweli kweli. Vikao kwako mara ya mwisho ulifanya lini? Sema hapo hapo bila bike. Sema hivyo. Muhtasari uleta kwa katibu. Hamna kikao ujanja ujanja. CCM oye! Tufanye vikao na wenzetu hawa. Unajua bibi yangu yule anaitwa Bi Fatuma alisema mtoto anaanza kusema akiwa na miezi 6. Neno la kwanza anaanza kusema mama, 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 alafu mama anamfundisha mtoto sema baba, baba, anamfundisha. Sasa wana CCM wengine wanakipenda chama chetu, lakini kama hakuna vikao, ukiwaambia CCM oye, wananyamaza tu, hawajui CCM oye. Tuwakumbushe kwa maana ya vikao. Wakisikia kikao cha CCM, ukimwambia CCM oye, anasema CCM oye. Akisikia CCM uko wenyewe wanakuja. Ndio hao wamekuja hapa leo, wamejazana kwenye chama chao, si watumishi wao. Tusilinge kwa sababu tumevaa magwanda haya, hawa ndio wenye chama chao. Moyo wao wakisema ubaki unabaki, wakisema utoke unatoka. Hata mimi nitatoka tu. CCM oye! Kwa hiyo hoja ya vikao, mimi ndani na wagombea wenzangu wa miaka kibao, Na mgombea Kashakala. Kashakala simama, sio kusimamisha kila wakati hapa, simama tu. Ndio taratibu. Huyu jamaa tuligombea wote, lakini Mungu akasema zamu hii zamu yangu. Yawezekana akapewa kijiti sehemu nyingine, sio lazima kwenye kiti hichi. Mama Dirunga simama. CCM oye! Huyu bwana mimi nimegombea naye mara mbili kwenye nafasi ya kiti. Naye Dirunga nimegombea naye mara mbili, huyu hapa nafasi ya kiti cha CCM kata ya Yombo. Neema Rajabu eh? Okay, nimekosea jina kidogo. Kuhakikisha kuwa tunashirikiana, tunashikamana, tupendane. Lakini kikubwa chama chetu ni vikao, na vikao kwa mujibu wa katiba. Kuna vikao vya katiba na kuna vikao vya dharura. Hapa kuna kikao cha katiba, hii ni dharura, ndio maana tunakwenda hivyo kama kijiji. Lakini ingekuwa kikao kwa mujibu wa katiba, hapa kikao hakuna. Wewe kesho asubuhi umekuta kwenye maadili, kesho kutwa naona lamba barua kama alivyo lamba Kolimba kwenye mchanga kwa heri. CCM wewe. Sasa niseme baada ya kusema haya, nilikuwa nataka nipate wamama wawili waseme maneno na wazee wawili waseme neno kwa maslahi mapana ya chama chetu. Mimi simchague mtu, ajitokeze tu mtu aseme neno, hata kwa dua tu. Karibu.
Kwa majina naitwa Masuti Saidi, mjumbe Mbeda. Katika zoezi la kuchukua hivi vitambulisho, ni kadi za wanachama, kuna wengine zoezi halijawakuta. Watu hawa mtawasaidiaje? Hilo moja. Mbili, katika hiki kikao ni mara yangu ya kwanza, lakini hapa naona asilimia nyingi ni watu wazima wengi, vijana sioni. Chama ni vijana. Mimi hapo mwanzo nilikuwa nimetokea Kinondoni, ni mwanachama wa CCM Kinondoni, ni mhamasishaji wa vijana. Lakini nikiangalia naona watu wazima wengi. Katika uhamasishaji tulivyozoea sisi, sehemu kama hii kwanza inatakiwa ichangamke, iwake moto. Hapa naona imelala. Sehemu kama hii iwe ya moto, moto uwake. Yaani CCM ikikaa sehemu ijulikane CCM ipo sehemu. Ushauri wangu, wajumbe, muhamasishe sana vijana. Mtaani kuna vijana wengi, kuna wasichana wengi wanazagaa, hawana kazi za kufanya. Kitu kingine, jaribuni kukaa na wasichana, muhamasishe kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Katika uhamasishaji huu, wasichana ni watu wa kudanganyika. Mnawachukua, jamani, twendeni sehemu fulani, kuna hiki na hiki, hiki na hiki. Hata ukimpa 500 analizika. Usiwe wagumu katika uchumi, utoaji. Ili chama kiendelee lazima hela itoke, mambo yaende. Yaani ipo hivyo kiufupi. Kwa sababu wakubwa huku huwa wanapata, ila watu wa chini huwa hawashirikishi. Baadaye wakikaa wakimaliza mikutano wanakaa baa, wanakunywa, wanafurahia. Sisi wakina mama tuko pembeni. Sisi wakina mama tushaloa jasho, manguo yananuka, tumekaa pembeni tunaangalia, hey, jamani mwenyekiti anakunywa bia. Tunajichekesha. Vitu hivi havituridhishi, hatuvipendi. Hatupendi kabisa. CCM oye. Kikao changu cha kwanza hiki jamani. Kingine, kama inatokea sehemu nyingine, mimi ombi nilikuwa naomba tutafute wasichana. Kuna utaratibu mmoja, kama ni tarumbeta, kama Kigoma, kwa ajili ya kukusanya kundi. Tunataka tupite mitaani tuonekane CCM ile ishaanza. Moto uwake. Sio tena tunatoka huko kutoa watu kule Machimbo, tupo gubugubu basi kupo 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 hadi huku tunakula vuli. Tukifika hapa thamani hatuna, tunaonekana watu tu kama watu. Sisi kwa kitu hatukipendi. Tunataka tuwe moja kwa moja. Wembe ni ule ule mshindi. Wembe ni ule ule mshindi. Hapo tu sina mengi. CCM oye!
Mimi viongozi pale wamenifurahisha sana kwa kujua kwamba chama hiki ni cha wajumbe na familia yake. Hicho mara nyingi imekuwa nikikwazika sana, na ndio maana unakuta wanachama wanashindwa kujitoa kwa sababu baadhi ya wajumbe wanateua familia zao. Yakitokea mambo fulani familia, ikitokea shughuli za chama wanataka wanachama, ikitokea mambo mazuri. Kwa hiyo wanatuvunja moyo wanachama wa CCM. Kwa hiyo ombi langu sisi, ombi langu mimi kama mimi, kwa sababu ukiwa kama mjumbe mwana CCM ndakindaki unamtambua kama wewe mjumbe kwamba yule ni mwana CCM na ni mwana CCM safi. Kwa hiyo unamwacha yule mwana CCM safi, unachukua mjukuu. Je, hajavunjika moyo mwana CCM? Naomba wanachama ndakindaki tushirikishane kwenye mambo mazuri, kwenye nini vyote tushirikishane. Asanteni.
Rose Jonas Ngombe ni mjumbe wa halmashauri kuu tawi la Machimbo. Awali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Chama cha Mapinduzi kata ya Yombo Vituka, mimi mjumbe wangu Salamkisi anaumwa, hali yake si nzuri, hawezi hata kuinuka. Hilo namba moja, na natoa salamu za ugonjwa. Lakini nataka kusema nini? Ninachotaka kusema, nimefurahi kwa uongozi wa kamati ya siasa kufika tawi la Machimbo na kuongea vitu husika hasa hasa vinavyoimarisha siasa katika tawi letu la Machimbo. Tawi la Machimbo ni tawi kongwe kata ya Yombo Vituka, lina wanachama wanaokipenda chama na wanapenda sana kufanya kazi za chama. Ninachotaka kusema, labda changamoto na dharura zilizotokea labda katika masuala ya ushirikishwaji, hiyo ndio tatizo. Ukimshirikisha mwana CCM ipasavyo, halali, kwa sababu chama anakipenda mwenyewe, amekichagua mwenyewe, na ndio maana anashona sare. Kwa muda huu, kwa maneno uliyosema, utapokea ujumbe mzuri kutoka Machimbo, ushirikishaji utauona na utatuona Machimbo tunavyong'aa, na ushindi utapatikana tawi la Machimbo na kuondoa hofu. CCM oye! Machimbo safi! Asanteni.
CCM oye! Sisi tunaitwa kama hivi kwenye mikutano, lakini kwenye vitu vizuri sisi hatuitwi, kwa sababu la kwanza kabisa tunachotaka kusema, kuna vitu vinavyoitwa TASAF, mambo ya wazee, lakini wazee wenyewe hakuna hata mmoja. Kuna mzee hapa anaandikwa kwenye TASAF? Yupo? Wanaandikisha wake zao, wanaandikisha watoto wao. Wazee hakuna hata mmoja anayepata kwenye TASAF. Kuna mzee anaandikisha kwenye TASAF? Yupo? Nani anaandikishwa? Sisi tunapitishwa kwenye mitaa ambayo tunabebezwa, hatuna thamani hata kidogo, ila kupitia hapa jina la wazee. Wazee wenyewe hakuna tunachokipata, tunaandikishwa hewa. Leo mnasema kwamba CCM tukae imara, imara hii hapa chini kubovu. CCM hapa kwenye chini hapa pabovu, lakini kama CCM itakaa imara, tunajua kwamba kwenye CCM kuna watu, lakini huku nyuma kubovu. Kuna mtu hapa yote mzee alopata kwenye TASAF yupo? Yupo mtu alopata kwenye TASAF, mke wake, mtoto wake, basi. Kwa hiyo sisi hiki kitu kinatushindwa, lakini kwenye miadhara kama hii tunajua mpaka saa 8 usiku, twendeni, twendeni, twendeni. Ina maana sisi tumeonekana sio wafungwa. Hebu tuambieni, uongozi gani wa kuchagua? Anamchukua mwanawe, anamchukua mkeo, anamchukua hivi, ndio anapewa TASAF. Sio wazee tunapewa nini? Tunataka tuulize tunapewa nini? Ina maana tumewekwa tu maboya tu, wazee wa machimbo, sijui nini, sijui nini. Hata hao vijana wenyewe hawajulikaniki. Kuna misana chungu nzima wanataka wapewe vijana, lakini hakuna. Kwa elimu. CCM
Ndio maana nikasema hawa ni wanao. Mimi nilikuwa sina majibu ya hiyo. Mimi ukiniuliza vikao kwa mwaka, kwa siku nitakwambia, lakini huko mimi sina. Baraka Mbezi, simama.
Sisi ndio mwenyekiti wa vijana. Vitu huko mbele watu wakuone, au mfupi sana wewe. Sogea. Vijana hawapo.
CCM oye! Nafikiri ndugu wajumbe ambao tumeshiriki kwenye kikao hiki, chama chetu kinaongozwa kwa strategic, kwa maana tuna uongozi kuanzia kwenye shina, kwenye matawi mpaka ngazi ya kata. Nafikiri mwenye dhamana wa vijana katika tawi hili, mwenyekiti wa vijana yupo pale, na wakati nakuja nilimpigia simu, nilimuuliza vijana wana taarifa na kikao hiki, alinijibu wana taarifa na kikao hiki. Kwa hiyo wajibu wa kutoa taarifa ili vijana wahudhurie kwenye tawi, wajibu huo ni wa mwenyekiti wa vijana wa tawi, sio mwenyekiti wa vijana wa kata. Lakini pia tumewaelekeza vijana, unapokuwa mwenyekiti wa vijana wa tawi unatakiwa ufanye ziara kwenye mashina kutafuta wanachama kwenye vitu wa mashina. Tukiwahoji kufika kwenye mashina vijana hawafiki. Kwa hiyo fursa wanawanyima wao hawa vijana ambao wana dhamana kwenye matawi, na sio kazi ya kata. Kazi yetu sisi kata ni kushuka na kuzungumza na wao, wao watupeleke kwa vijana kwenye ngazi za shina. Kwa hiyo mwenyekiti wa vijana pamoja na kamati yake ya utekelezaji, wao ndio wanawanyima fursa vijana wao, lakini vijana hawa wanalelewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi. Katibu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi ndiye mlezi wa jumuiya ya vijana katika tawi. Ana haki ya kufuatilia vikao kwa sababu naye ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya tawi. Anaingia kwenye vikao vya jumuiya ya vijana, ni wajibu wake kuingia na kuhoji kwa nini vijana hakuna. Kwa hiyo kazi ya kuongeza vijana katika tawi, wajibu huo wanao mwenyekiti wa vijana wa tawi. Na kushuka kwenye shina pia ni wajibu wake kutafuta vijana. Jambo la vijana linahitaji vijana washirikishwe mara kwa mara, ziandaliwe programu mbalimbali za kuwashirikisha vijana, na ndio maana mara nyingi tunawahusia wafanye mambo mbalimbali ya kuwakusanya vijana, na sio tu kuja kwenye majambo ya kata, huku chini hawafanyi mambo ya kuwakusanya vijana. Hiyo ni haki yao na wajibu wao, kwa sababu wameomba nafasi hii kwa ngazi ya tawi, wameamini wanaweza kuwatumikia vijana ngazi ya tawi, wasiwanyime haki vijana. Kwa hiyo tunawakumbusha, shukeni chini mkazungumze na vijana, andaeni mambo mbalimbali ya kukutana na vijana. Tarehe 10 ya mwezi wa tarehe 11 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 tunakwenda kwenye daftari la uandikishaji la wakazi. Tunatakiwa tufanye project tarehe 9 ya mwezi wa 10, tufanye matembezi ya kukutana na vijana. Hii ni kazi ya tawi, lakini vijana wa matawini wamelala. Makatibu wa Chama cha Mapinduzi ambao tunawalea vijana wa matawini, huu ni wajibu wetu kuwakumbusha. Kazi ya jumuiya ya vijana ni kuoka viongozi, lakini wajibu wetu tuwalee hawa vijana, tuwakumbushe. Nafikiri nimelijibu hivyo vizuri.
Mkuti, wewe si ndio Mkuti? Njoo tuambie vijana wako wapi hapa, wako wangapi?
Vijana viva! Kwa majina naitwa Rashid Daudi Mkuti, ni mwenyekiti wa UVCCM tawi la Machimbo. Nashukuru meza kuu kwa kunipa nafasi hii kujibu swali la vijana, kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa vijana nalijibu kama ipasavyo, kama alivyouliza mama yangu pale. Tukianza kujibu swali la vijana katika siku ya leo, vijana tuna CCM Mama Samia Cup katika kiwanja cha Kiravia hapo nyuma katika kanisa. Kwa hiyo vijana wengi sana tuliwaambia swala la mkutano wa leo, ila tulikuwa tuna mechi na kama kawaida yetu Machimbo hatupitagi na jambo katika swala la vijana. Tulifanya mwaka jana Diwani Cup, timu yetu iliingia fainali, ilianza katika hatua za makundi mpaka fainali, tulichezea Montfort na vijana wote walikuwa wanalipwa kati ya mfumo wa posho, lakini vijana bahati mbaya au bahati nzuri tulikosa nafasi ile, wakachukua wenzetu Kipera Voda kule. Sisi tuliingia fainali vizuri tukakosa kombe la mbuzi. Ila katika siku ya leo naombeni radhi jamani, mtuie radhi kwa sababu mwenyekiti mwenyewe nilitakiwa niwepo kule kwa vijana na wasapoti kama vijana wenzangu, ila tukagawanyika, tukasema bora niende katika kikao, ila niendeleeni na majambo mengine. Kwa hiyo kwa hilo naombeni niliwasilishe. Asanteni.
CCM oye! Unajua, nataka niwaambie, mimi nimetokea kwenye jumuiya ya umoja wa vijana. Vijana kwa kawaida wana maneno mengi afu ujanja ujanja mwingi. Bado.
Hainiingia akilini mtu mzima mie. Hapo umemdanganya Mkuti. Siku zote wanasema hapa tuko kwenye kikao. Zena Mgaya mwenyekiti wa CCM wilaya Temeke akipiga simu, kikao hapa hakuna. Kikao cha juu kinavunja. Wewe ulipataje kuruhusu vijana kwenda kule wakati hapa kuna kikao kikubwa? Sasa wewe tupite kwenye maadili, wewe utoshi. Huo ndio kweli. Kikao cha juu kinavunja cha chini. Kweli si kweli? Wewe upataje nafasi ya kuruhusu wale vijana? Tukubaliane kimsingi hapa vijana hakuna na vikao havipo. Basi nataka muhtasari 6 ya tawi la Machimbo ya miezi 6 iliyopita. Naitaka ofisini kwangu kesho asubuhi. Umwambie katibu wako kama wanafanya vikao hapo, uongo. Katu kilani, uongo mkubwa. CCM wewe. Yako mambo aliyosema huyu mama, aliongea mambo mengi, watu tukamfurahia sana. Mimi pia nimekupenda. Karibu Vituka. Chama chetu zamani mambo haya yalikuwepo, viongozi wanatoka wanakaa sehemu wanazungumza faragha, wanacheka, wanagonga. Tulikuwa tuna miradi. Sasa hivi chama hichi kinaongozwa na utaratibu. Yaani ingekuwa tunauza korosho tungesema stakabadhi ghalani. Unapeleka korosho kwenye ghala unalipwa mpaka mwakani mwezi kama ule unapeleka korosho yako ghalani. Maana yake ni kule zamani chama chetu hii miradi ya magari tunampangisha mtu chumba kimoja, vyumba viwili, hela ilikuwa inabaki tawini. Sasa hivi mpangaji anapewa control number. Katibu wa tawi amjui, wajumbe wa kamati ya siasa wote wanaonekana yani kama makamasi. Yeye achukua hela yake atia kwenye control number. Huyu katibu na kamati yake ya siasa wanaomba leo hela ya kuzungumza na wana CCM wenzao. Anaomba leo hela anapata mwezi wa 7 mwakani. Lakini hela ni ya kwao. CCM oyee. Sijui nimeeleweka, sio nawatetea. Chama hiki sasa hivi kinategemea watu, mtu mmoja mmoja. Mimi nikipata kodi yangu ya nyumba nikuite basi njoo pate soda, CCM oyee. Lakini chama kwa sasa kiko hohe hahe. Lakini pia na naongezwa na mwenyekiti wa UWT anasema amekupenda, anaomba namba yako ya simu baada ya kutoka hapa. Sisi wakati ule tulikuwa tuna hamasa sana. Kata ya Yombo Vituka niwaambie ni kata kubwa. Kata hii ilikuwa inaunganishwa ukitoka Vituka, kata ya Kilakala, Makangalawe, Buza na sisi Vituka. Kata nne ilikuwa kata hii. Vijana wakati ule walikuwa na moyo, tulikuwa tunapikiwa ugali kwa sababu hela ilikuwepo. Leo hela hamna, vijana wana njaa. Yule Mkuti pale afaa ujanja ujanja, ameshindwa kusema jamani vijana njaa. CCM oyee. Vijana wana njaa. Hamasa lazima ziwepo. Na kwa muktadha huo sasa, kamati yangu ya siasa imesikia na mwenyekiti wa vijana umesikia, lazima tuunde kikundi cha hamasa, wawe wanakula ugali, hata ikiwa ugali na pweza, ugali na chaza, ugali na dagaa, watakula wawe na afya njema, maji washike mkononi. Watu wapo kwenye chama hichi, watafanya utaratibu, vijana wataishi. CCM oyee! Hatuwezi kuwa wanyonge na wala hatujapoa, bado tuko wa moto sisi. Kidogo Chama cha Mapinduzi. Lakini pia niwaambie, mama pale kaongea kwa sauti ya huruma, mimi nikanyanyuka nikamwangalia, nilikuwa nakuangalia vizuri. Yale aliyosema yana ukweli, ndio maana katibu amesema utakuta nyumba mwenyekiti wa shina ndio mwenyewe, katibu mke wake, wale wajumbe watano wale watatu watoto zake, mmoja jirani yake tena wa mbali. Mnawakosea wana sisi mwenyewe wanalalamika. Mmesikia wajumbe, mkajirekebishe. Na katibu hili fuatilia haya mambo yapo kweli kwa wajumbe wako wa mashina. Asije sema yule kama haya mambo hayapo. CCM oyee! Unajua hata ukimwona chizi kila siku anaimba nimerogwa na madongo, nimerogwa na madongo, mbona mtaji mna mara Maroko kamloga kweli, kwa sababu anatokea Tanga.
CCM oye! Sasa haya yanayosemwa yana ukweli, kwa sababu hawa wanazungumza kitu wanachokiona, na nyinyi mpite sasa, mthibitishe, msahihishe. Kama haya mapungufu yako, hebu ondoweni. Nikukumbushe kitu, mimi huwa siandiki. Mwenyekiti kazi yake ni kukumbuka na kuhifadhi, kama Qurani. Mimi nimesoma sana Qurani kule Tanga, barabara 12 kwa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed. Kazi yake ni kukumbuka Qurani. Unaambiwa tu soma, ushike hata kitabu unakumbuka. Kuna siku moja mjumbe wako wa shina mimi nilimfukuza. Baada ya kuja mjumbe wa shina kaja mumewe, nikamwambia wewe shika adabu yako, mtoe yule. Ulimtoa kumtoa? Simama useme. Nisionekane mimi mwongo, simama useme. Nilimtoa sikumtoa? Ilikuwa wapi? Wireless eh? Temeke 15, si ndio? Sasa utaratibu ule upo kweli kwa tawi lako. Thibitisha na sahihisha hawa watu wasipeane kidugudugu, tunashindwa kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Mama, nakushukuru sana katibu, umelichukua, tutakuja kusachi. Mimi nitakuja, kila mjumbe wa shina anionyesha kamati zake. Nikikuta mtu na mke yake na ujumbe anamfuta hapo hapo. CCM oye! Mimi sijaja kubebea, nimekuja kusimamia katiba ya chama chetu. Chama hichi cha watu kinatakiwa chama kishinde, wenye chama chao hawa wana haki kubwa kuliko sisi, mimi na wewe. Hakuna mtu aliyoko juu ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Katiba ya CCM iko juu, sisi wengine tunafuata yale maandiko yao na maagizo na maelekezo. Huko kulikuwa kuna mkono, nilikuwa na utamani kweli aseme. Karibu.
Ninaitwa Sultani Mohamed Mwimbe, ni mkazi wa Magogoni, mtaa wa Upendo. Mimi rai yangu kwa wanachama wote ambao tumehudhuria kikao hichi cha leo, tusimame sana katika agenda ambayo viongozi wetu wa kata wamekuja nayo kuja kutufahamisha. Na agenda yetu haswa ya leo ni kuhusu uchaguzi unaokuja wa wenye viti. Sasa katika huu uchaguzi wa wenye viti, kama mwenyekiti alivyosema, madhumuni ya chama ni kushika dola, na dola inaanzia hapa katika kumpata mwenyekiti ambaye anatokana na chama cha CCM. Tutampataje huyu? Ndio kikao hichi cha leo. Kwa hiyo kutokana na maelekezo yote tulioelekezwa hapa, zaidi zaidi kuna kamati ambazo zinatakiwa kwenda kuwahamasisha wakazi wa eneo hili, awe mwana CCM na ambaye si mwana CCM lakini rafiki yako, umshawishi, azuri upate watu watano au sita. Sisi tutatoboa katika nani yetu, serikali yetu ya mtaa, wa kujitolea ndio sisi sasa wanachama ambao tuliokuja hapa na wasiokuja, sisi ndio tuwe mabalozi kuweza kuwaeleza hapa kimeelezwa nini. Katika uongozi haswa matawi, kwa kweli kuna matatizo mengi sana yanajitokeza au yamejitokeza, lakini kwa wakati huu kwanza matatizo yetu tuyaweke kando ili liwe letu moja kuweza kupigania ushindi katika tawi letu la Magogoni. Hilo mimi ndio rai yangu. Kama yamejitokeza yote, kwanza tuvumilie tuyaweke. Rai yangu ndio hiyo. Pia sisi tuna jeshi kubwa tunayategemea majeshi yetu hawa umoja wa vijana. Leo hii wazee tunatafutwa hapa, lakini vijana wako wengi. Wasizembee vijana. Vijana hao wawe wa kina mama au kina baba. Jeshi letu la pili la umoja wa kina mama, hawa ndio wapiganaji wetu wakubwa. Lakini nashukuru katika kikao hichi ukiangalia wengi wetu tuliokuwa hapa kina mama wametuzidi. Kwa hilo nawapongeza. Lakini na sisi kina baba tujitahidi tuwe nao hivyo hivyo sambamba ili kuweza kufanikisha swala hili. Agenda za kuwahamasisha wananchi ni muhimu sana. Iwe maanake kuna ile wakati wa nyumba hadi nyumba utafika. Nafikiri semina zitaelezwa, viongozi washaanza, hawawezi kuliachia katikati.
Mpaka tuhakikishe tunachukua dola. Hilo mimi ndo wazo langu. Matatizo lazima yatakuwepo katika uongozi na viongozi wa juu watakuja na kuweza kuyatatua. Lingine ambalo nataka nimeliona kwa muda mrefu katika chama, sio huku nani Yombo Vituka, sehemu nyingi viongozi wanachaguliwa, wanaomba, wanachaguliwa, wanapata, lakini semina, viongozi wengi hatuna semina au hawana semina, isipokuwa wale viongozi wa muda mrefu tulikotokea huko. Ukipata uongozi kwanza semina, hamna kitu chochote kingine. Na kama katika semina, bwana wewe katibu, wewe mwenyekiti, kazi yako hii, kazi yako hii. Leo hii nasikia mwenezi wa tawi yuko wapi? Na mwenezi ndo anatakiwa asimame ahamasishe hapa sehemu zote. Umeona? Apige harambee harambee kuwaita watu. Lakini hata hivi sasa kata na nyinyi huko tunakokwenda, swala hili la semina kwa viongozi wa CCM wanaochaguliwa kuanzia mjumbe wa shina aliyetokea katika CCM, hivyo vitu ni muhimu, ndivyo tulikotokea huko. Asanteni sana.
Mimi naitwa Hamisi Shabani Suleiman Kayunguya. Oni langu kwenye uadilifu wa chama. Leo hii mjumbe anaosimama katikati pale amezimishwa kwa kuongea kuhusu mambo ya TASAF. Aliuliza kwamba kuna mzee mmoja aliyopata swala la TASAF hapa, hakuna hata mmoja aliyejitokeza. Na ukiangalia ukiwauliza wajumbe wote wa mashina, je, kuna raia wao wote amepata kuhusu TASAF? Mzee wote atakwambia hakuna hata mmoja aliyopata. Kama aliyopata watajua viongozi hao waliopewa swala la TASAF. Hilo hilo swala la uadilifu. Likitokea swala la wahanga ambao walitokewa na maafa, utakuta kuona wanakuja na makaratasi yao, wanaangalia tukio na kuliandika na kupotea, arudi tena. Kwa hiyo uadilifu ndani ya chama kwa kweli si mzuri. Wanachama tunavunjika moyo kutokana na uadilifu kwa viongozi sio mzuri. Maneno yangu ni hayo tu.
Mzee pale sina mashaka na sina nyongeza, ameendelea kujazia kwa maana kuwa tupate viongozi safi. Lakini pia binafsi nikiri, viongozi sisi baada ya kuchaguliwa hatujawahi kufanya semina kwa sababu ya ukati, lakini mada umenikumbusha, nitasimama kwa wakati kidogo, ujenzi wa ofisi yetu angalau tutengeneze semina siku mbili, japo ni gharama. Wenye viti wenzangu wote au wajumbe wa mkutano mkuu wa kata tule ubwabwa. Kashakaka, unaweza kunisaidia kidogo ili jambo baadaye huko mbele nataka kufanya semina na wazee wenzangu, unasema uko tayari? Imepita. CCM oye! Semina oye! Ya viongozi wote chama na jumuiya. La mwisho tumesema wanawake hapa wako wengi kweli. Mwenyekiti wa UWT, dakika hizi usiseme sana, dakika hizi sema watu wamechoka, wanataka kwenda kupika. Dakika mbili kwa sababu ya jinsia yako, watu umetuzidi. Wanawake moto moto.
UWT moto moto. CCM oye! Machimbo safi. Machimbo hai hoi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu Kata, waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu maalum. Mimi sina mengi ya kuongeza mwenyekiti, mengi yamezungumzwa, lakini kubwa nitoe tu shukrani za dhati kwa wanachama wote mliohudhuria mkutano huu na kuja kusikiliza na kupokea kile ambacho sisi tulikuja nacho. Wazee wangu, sisi tumekuja kikubwa tu kuja kukumbushana jukumu kubwa lililopo mbele yetu la uchaguzi, lakini pia ni jukumu la daftari. Hili ndio jukumu kubwa sana. Waheshimiwa wajumbe wa mashina, sisi tunawategemea sana. Nyinyi ndio nguzo ya Chama cha Mapinduzi.
Katika zoezi hili liloanza tarehe 11, naomba waheshimiwa wajumbe tushirikiane bega kwa bega kuweza kufanikisha zoezi hili. Tukifeli kwenye zoezi hili tumefeli, na serikali inaanzia serikali za mitaa. Wepesi wa uchaguzi wa 2025 unatokana na uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Hivyo wazee wangu niwaombe tushikamane pamoja. Kwenye mambo kuna mengi, lakini yote tuyaache, tufocus hili jambo lililokuwa mbele yetu, hususani hili la daftari la wakazi. Tukifeli hapa tumefeli uchaguzi. CCM oyee! Mimi sina mengi, ila natanguliza shukrani za dhati. Mkutano mzuri, mwenyekiti wa ZARAKA.
CCM oye! Mzee, la tasafu mimi nimelichukua. Sitaki tena mwenyekiti wa mtaa ajibu hili, mimi nimelichukua kwa sababu wanapokaa kamati ya maendeleo ya kata huwa wananialika niwashauri. Hili nitawaambia ni sehemu ya donda ndugu, lazima tujirekebishe sisi wenyewe. Wazee wanasema hawapati, wenye mahitaji wale. Yawezekana wanapata watu ambao hawana uhitaji sana kwa sababu wamekosea waliofanya ile kazi, lakini kipindi kijacho au temu ijayo tutahakikisha wale wanaohitaji kweli kweli tunawafahamu na watasaidiwa. CCM oye! La mwisho, hili si neno zuri sana, neno baya kidogo, kwa sababu unatoa roho za watu. Mimi siwezi hivyo, lakini leo wewe mwenyekiti wa shina unakutuma kazi ya kwenda kuwahamasisha watu. Watu hawa wanatakiwa kipigie kura Chama cha Mapinduzi, sio nyumba kumi kama zamani. Sasa hivi mjumbe anamiliki watu mpaka 250, si ndio? Liundi ndio unasikia watu 250 mpaka 300, 500. Sasa unagombea mwenyekiti wa mtaa, alafu ukipigwa huko tukikutuma kazi utafanya? CCM oye! Utafanya kazi? Sasa yawezekana tukasema au umesema kama una dhamira hiyo, wewe mwenyekiti wa shina unataka kugombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa, acha kwanza huko afu njoo huko. Ukipigwa huko huko watu washaziba nafasi, ndio utaratibu. CCM oye! Huo ndio utaratibu kabisa kabisa. Sitavumilia mtaniwekea makundi, mimi sitaki makundi. Tukae tujitathmini, tujiangalie kama kweli nafasi hiyo uliokuwa nayo si ya ushawishi, njoo. Lakini kama una nafasi ya ushawishi kwenye maeneo yako, usije kwenye shina, usije huko kwenye serikali ya mtaa. Wewe leo unaona katibu wa tawi unataka kugombea mwenyekiti wa mtaa, kwanza fomu yako haifiki hata nani hapo Kilakala haifiki, inaishia kwa Limboa tu. CCM oye! Kama lawama nipenie, jina langu alikufika, ambia karatasi leo uliandika vibaya, maandishi hayasomeki. CCM oye! Tujiangalie wale wanaofikiria kuomba hizi nafasi. Na malaya tushachagua mtu kwa uzuri wake wala kwa rangi yake wala kwa elimu yake. Tunataka mtu, je, huyu tukimpeleka kwa watu wenyewe wanamtaka? Hata ukitumia hela utoke kisu kimoja bila kuchinjia huko swapa huko. Watu wanakutaka ndio tukupeleke kule urudi tukakuuze. Wakati wa kuuza basi tumie nguvu nyingi. Wasi shati ya dukani, tanywa shati ya mtumba mimi navaa, jamani mmemwona, tunamuona Ruto mwenyewe ndio mwenyewe, sisi wewe. Wanasubiri karatasi watu wanamaliza. Nisitumie nguvu nyingi. Maana wako viongozi wenzangu huku tunajipanga kutafuta hizi nafasi kwa pesa. Hapa ukija na hela no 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 question. Yaani hela tunakula afu wewe mwenyewe haupo. Je, viongozi mjiangalie, viongozi wenzangu. Maana wenye uruka ni sisi viongozi. Ni hapa leo mimi hapa nataka udiwani ni wa nini? Wachie vijana hao waendelee na shughuli zao. Wewe una nafasi moja, unataka nafasi nyingine, ungesubiri basi.
Sema mimi hapa nimekosa hapa kupata ukatibu wa tawi, nasubiri mwenyekiti wa mtaa. Usigombee nafasi nyingine. Mimi bwana nilikuwa nimekaa chini kule nikatulia tu sasa. Mimi hata ujumbe nyumba kumi napata. Mimi nasubiri pale pale golini. Sasa nyinyi msije mkabuliwa huko na watu mkasema mimi sasa kwa sababu nishakuwa mjumbe wa shina, mjumbe wa halmashauri kuu, hapana. Takunyonge yako mbali. Tunataka watu fresh ambao hawana makando kando mengi. Ndio na logo yetu sisi tuna makando kando mengi, hatuuziki. CCM oye. Mwisho wa maneno yangu magumu ni haya. Chloroquine ni chungu, lakini dawa kubwa ya malaria. Ukitaka meza upone, kama usipotaka ishi nayo malaria yako, afu uone kitakachokukuta. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana na wapenda wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti wa kikao ailishe kikao. CCM oye! Twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi. Mwenyekiti, ailishe kikao.
Asante mwenyekiti. Vile vya dharura ndivyo ambapo tunasubiri kuanza nao, lakini utakuta wajumbe humu humu kuna baadhi unawapa taarifa waje kwenye vikao hawakanyagi, hawana taarifa yoyote. Unatuma kazi kwa baadhi ya wajumbe hawana wanachokuletea. Naweza nikasema kitu kimoja mwenyekiti, tuna wajumbe wa nyumba kumi kumi ambao ni wenyeviti wangu wa mashina. Kuna baadhi ya mashina yana wajumbe wachache. Kuna baadhi ya mashina wamesajili wanachama wapya katika usajili wa electronic card. Mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7 tulifanya usajili, lakini kwenye reja aliyompelekea mwenyekiti wanachama hao waliosajiliwa wapya hawamo. Niseme ukweli leo, endapo itakuja kutokea reja inarudi kama mkurugenzi wa uchaguzi wa serikali ya mtaa katika tawi la Machimbo ndani ya mitaa yangu mitatu Mzambalauni, Machimbo pamoja na Magogoni, endapo nitatumia reja nilompelekea katibu kata kwenda kuifunga, mimi nimeshaifunga. Kuna baadhi ya watu hawamo na wamesajiliwa kwenye usajili wa electronic card, lakini hiyo ni shida ya wenyeviti wa mashina. Ninalo shina hapa lina wanachama 11. Je, mwenyekiti, shina lenye wanachama 11 anawezaje kuniletea mimi kamati ya ushindi ya watu 20? CCM oye mwenyekiti.
CCM oye! Liko jambo nilikuwa nimesahau. Wale wote ambao wanahitaji kusajili kadi kwa njia ya electronic card ambao hawajapata nafasi, wasilianeni na katibu wa tawi, atawasiliana na katibu kata, simu ipo. Usajili wa kadi za elektroniki ni bure sana, wakati wote vijana wapo. Mkuti upo? Sawa sawa, imekaa vizuri eh? Katibu, endelea.
Asante mwenyekiti. CCM oye! Na baada ya kamati ya siasa ya wilaya kuja pale Chalinze, na mimi ndiye niliyetoa malalamiko kwamba sisi matawi yenye miradi hatupoi pesa, na kama ulivyonisaidia kwamba miradi yote pesa zinaingia kwenye control number. Kupitia hadhara hii na kupitia viongozi wangu wa kamati ya siasa, niseme mimi siwezi kukubali kuondoka kwa mnamala au kupitia kwenye halmashauri ya kata au kamati ya siasa ya tawi, basi niondoke eti leo niitwe maadili kwa ajili yenu halmashauri yangu kuu ya tawi langu na kamati ya siasa pamoja na wenyeviti wa mashina. Umenipa kazi, naanza kuifanyia kazi pamoja na kamati ya siasa imesikia na halmashauri. Lakini hata wale wajumbe ambao hawajafikisha idadi ya wanachama pia itanipa tabu hapo baadaye. Mwenyekiti, msije mkaniuliza leo nalisema hilo. Kuna baadhi ya wenyeviti wa mashina mpaka leo hii katibu amewatetea kwamba zimepita pembeni karatasi za ushindi, kamati ya ushindi, lakini hizo karatasi mpaka mimi kuna baadhi ya wenyeviti mpaka sasa hivi sijazipata. Sasa mwenyekiti, wenyeviti wenzangu na wenyeviti wangu na halmashauri yangu, leo ninatuma kazi, wanachama wako hapa wamesikia taarifa, tunaenda kufanya kazi kwa habari ya kuunda kamati za ushindi. Lakini inawezekana kabisa, namtolea mfano Matias Moyo hajaniletea kamati yake ya ushindi, japo yeye kamati ya ushindi aishaniletea na nishaipeleka kata. Nawezaje kufanya kazi kwenye shina la mwenyekiti namba 10 Matias Moyo kwa habari ya kutafuta ile kamati ya ushindi? Sisi kamati ya siasa tukae nayo kusudi kuweza kufanya uhamasishaji Kwa ajili ya uchaguzi ambao tunategemea kufanya tarehe 27 Novemba 2024 kwa ajili ya wenyeviti wetu wa serikali za mitaa. Basi niombe sana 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 mlioyasikia mwenyekiti kama alivyosema, na mimi naanza na nyinyi. Hawataki kuhudhuria, unakuta unaitisha sekretarieti unajuta mkoa wa tatu au wa nne, lakini mtu mwingine unamkuta unampita yupo kwenye yuko busy na shughuli zake kuliko kuja kufanya kazi za chama. Amesahau kwamba yeye mwenyewe kwa hiari yake alijaza fomu tena kwa kukimbizana usiku na mchana ili apate kuchaguliwa, lakini leo amesahau. Hata ukimwambia njoo kwenye kikao hana muda na kikao. Sio kasikasi tu mwenyekiti, nikwambie wapo wengi. Kuna baadhi hapa ya wajumbe wa halmashauri kwenye halmashauri yangu tangu tumechaguliwa 2022 hata vikao viwili hajawahi kukanyaga kwenye kikao cha halmashauri, ambao kila mwaka tunafanya vikao viwili. Mara hii Mungu 22, 23, 24 nimeshafanya vikao karibuni 6 kwa mwaka, kwa miaka mitatu, lakini nakuta mtu hata kahudhuria sana kikao kimoja. Ninashukuru sana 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 pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniunga mkono, kwa kupokea wito kuja kuwasikiliza kamati yetu ya siasa ya kata. Nina imani sana tutafanya kazi pamoja, lakini niwaombe kitu wanachama wangu, endapo kama kutakuwa kuna makwazo au makwamisho yoyote ndani ya chama kama alivyosema mwenyekiti, basi naomba nitafute muda wote na saa yoyote. Kwa yeyote ambaye anaona anakwazwa na mwenyekiti wa shina, kwa yeyote ambaye anaona anakazwa na mtu yote, hata nikajumuika kwenye jumuiya, hata ni mimi mwenyewe, basi mimi naomba mnitafute ili tuanze upya katika chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Tusiwe watu wa kubezwa, bali sisi tuwe watu wa kuonyesha mfano bora ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Basi baada ya kusema haya, napenda kuahirisha mkutano huu mpaka tutakapoitana tena. CCM oye!
Boychidu TV.